La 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 la. Mtakaa asubuhi kiza kitengia, kusubiri aibu yangu kama mlivyozoea. Ina maana mjui, imebaki historia. Kati ya watakaofutwa machozi nami nimechaguliwa. Kilio changu cha muda mrefu amekisikia. Yeah. Hakuna tena cha mikosi, ni kufanikiwa. Kwa zamani si wa sasa, mambo yamebadilika. Imekula kwendwe. Namjua ninayemtumikia, namjua ninayemwimbia, mfalme wa wafalme, funguo ya maisha yangu. Mlinicheka sana mpaka kudiriki kusema namwamini Mungu asiyeona. Na niliposema nitajenga majumba, yani mlicheka sana. Niliposema nitamiliki magari mkaguna, ndoto ya mchana. Mkasema ni ndoto ndoto, niache utoto, mana haiwezekani. Kumbe yupo msemaji wa mwisho, anaandaa kesho yangu, nisibakie kama jana. Aibu hiyo baba yangu si kiziwi, hata asinisikie. Baba yangu si kipofu, hata asinione. Baba yangu si mchoyo, hata asinibariki. Mlipanga, mlipanga mabaya, imekula kwendwe. Wa zamani si wa sasa, mambo yamebadilika. Mlipanga nife, imekula kwendwe. Wa zamani si wa sasa, mambo yamebadilika. Imekula kwendwe. Wa zamani si wa sasa, yale yaliyonitesa nayo yamebadilika, imekula kwendwe. Wa zamani si wa sasa, mambo yamebadilika. Imekula kwendwe.
Walizoea kuona naharibikiwa, wakasema sitafanikiwa. Mungu amebadilisha mambo. Pale akili yenu ilipoishia, baba yangu ndo anapoanzia jambo, kufanya jambo. Mtakaa barazani kuniongelea mabaya, kuniombea, ila ng'ambo nitavuka ng'ambo. Kama ni kiwete nimetembea, aibu kaniondolea. Mimi siyo yule wa jana. Yeah.
Wa zamani si wa sasa, mambo yamebadilika. Imekula kwendwe. Wa zamani si wa sasa, mambo yamebadilika. Imekula kwendwe. Tunaye Baba mwenye uweza, Alfa na Omega, uinua wanyonge toka mavumbini, machoni pa adui. Unayenisikiliza, kipi kinakuliza? Mwambie Yesu, achana na wanadamu wao, hata wakuite tasa sawa, waseme masikini sawa, waseme uelewi, matusi yote wamalize, wala usiwajibu sawa, nyamaza kimya sawa, kisasi si chako wewe. Hey, mambo yatabadilika. Wa zamani si wa sasa, mambo yamebadilika.
Tutafute sehemu za kuketi. Tutafute sehemu za kuketi. Tukae vizuri.
2, 1. Get ready.
Wakina mama piga vigelegele. Asanteni sana. Kwanza kabisa tunawakaribisheni Wakina mama wote kwenye shughuli hii ambayo ni ya jioni kwa ajili ya binti yetu Kesia. Kwa hiyo karibuni sana. Basi siku ya leo ni siku ya tarehe 1 mwezi wa 7 2025, alasiri hii ambayo tuko hapa katika ukumbi huu wa kata ya Kitongoni, mtaa wa Kabondo, kwa ajili ya shughuli maalum au sherehe maalum kwa ajili ya kumuaga binti yetu mpendwa Bi Kesia Amos Mabanzu ambaye anayetarajia kupata ubavu wake hapo siku za karibuni. Kwa hiyo tuko mahali hapa kwa ajili hiyo. Basi niseme tu kwamba tuwakaribisheni tu sana ndugu jamaa na marafiki kwa kuweza kushirikiana na familia hii. Basi MC wako wa leo uliye naye anajulikana kwa jina la Sada B, mtoto wa mjini, mtoto wa Ujiji, mtoto wa kata ya Kitongoni, mtawa wa Ujiji. Nipo sawa. Basi bila kupoteza muda, ni wasaa mzuri bibi harusi wetu mtarajiwa Bi Kesia Amos kisha wasili hapo. Binti aliyeumbwa akaumbika. Amependeza kweli kweli wa kupendeza. Basi niseme tu kwamba kwa kuweka tahadhari, niweke tu tahadhari kwa wale wote muvu kamera binafsi. Wenye muvu kamera binafsi ni waombe tafadhalini, kila mmoja basi aweze kuchukulia hapo hapo alipokaa, ili tusiweke kiwingu, kwa sababu tukiweka kiwingu ni kwamba tutaharibu. Hapa tuna muvu kamera ambaye ameletwa kwa kazi maalum. Kwa hiyo basi tumwache afanye kazi yake kama jinsi inavyotakiwa ili sherehe iwe nzuri. Piga kelele kwa ajili ya Kesia. Basi DJ wangu, andaa sasa kitu ambacho kinachoeleweka ambacho tayari ulikwisha kuambiwa kwa ajili ya bibi harusi mtarajiwa ili aweze kuingia ukumbini. Basi DJ wangu, andaa wimbo ili wasafisha uwanja waanze kusafisha njia. Baada ya kusafisha uwanja, alafu kwini wetu au mtarajiwa wetu awe na yeye akijiandaa kwa ajili ya kuweza kuingia ukumbini.
Wewe DJ Maker. Wewe hebu ishia hapo hapo kabisa, utabomoa vyombo wewe.
Karibuni, karibuni sana. Aya sasa, karibuni, karibuni sana. Asante sana DJ wangu. Haya, tayarisha sasa wimbo wa kusafisha njia ili wasafisha njia waweze kuingia.
Wamependeza kweli, wamependeza jamani. Tabasamu tu, nataka nibadili wangu mtazamo, niwaze kitajiri na wewe maumivu tu, nataka nibadili wangu msimamo, niishi kijasiri, ile habari ya kulialia kila siku nakata.
Welcome to the Music Surgery.
Bora hata nimshukuru Mungu kwa hivi nilivyo, maana hata kuna wengine hawajafika nilipo. Bora hata nimshukuru Mungu kwa hiki nilichopata, maana hata kuna wengine wamekosa kabisa. Tabasamu njoo, nataka nibadili wangu mtazamo, niwaze kitajiri. Nataka nibadili wangu msimamo, niishi kijasiri. Ile habari ya kulialia kila siku nakata, na kama nilisaidiwa mkataba nafuta, ndugu tuliowasaidia wakaficha makucha, wao walipofanikiwa wakataka kutushusha. Yale tafuta zile waini waini, sijapata kwa nini, kwa nini?
Piga kelele kwa ajili ya safisha njia jamani. Haya, wamependeza. Ukweli wa kupendeza.
Asanteni sana, asanteni sana. Kaeni pembeni hapo. Haya, DJ wangu andae wimbo wa bi harusi. Tunaomba njia hapo.
Huyu kaolewa huyu jameni, eh? Wale mliokuwa mnauliza kuna nini hapa, eh? Hii hapa, hii hapa, hii hapa imetulia. Hii hapa tumetulia. Inaonekana seti. Oya wanangu, mmemuona huyo? Ndio kimwali wetu. Fanya kutia gift hapo.
Mtakaa asubuhi kiza kitengia, subiri aibu yangu kama mlivyozoea, ina maana mjui imebaki historia. Kati ya watakaofutwa machozi na mimi nimechaguliwa, kilio changu cha muda mrefu amekisikia. Hakuna tena cha mikosi wa zamani si wa sasa, mambo yamebadilika. Imekula kwendwe, namjua ninayemtumikia, namjua ninayemwimbia, mfalme wa wafalme, funguo ya maisha yangu. Ulinicheka sana kusema niliposema nitajenga majumba, mlicheka sana. Niliposema nitamiliki magari mkaguna, ndoto ya mchana, mkasema ni ndoto ndoto, haiwezekani. Kumbe yupo msemaji wa mwisho, anaandaa kesho yangu, nisibakie kama jana. Aibu hiyo baba yangu si kiziwi, hata asinisikie. Baba yangu si kipofu, hata mtakaa asubuhi kiza kitengia, kusubiri aibu yangu kama mlivyozoea.
Umepata debe la mahindi ulikuwa nayo, debe la mahindi hilo.
Ina maana mjui imebaki historia. Kati ya watakaofutwa machozi na mimi nimechaguliwa.
Na wewe umo dada.
Kilio changu cha muda mrefu amekisikia.
Yes.
Yeah. Hakuna tena cha mikosi, ni kufanikiwa. Wa zamani si wa sasa, mambo yamebadilika.
Leta raha bi harusi
Imekula
Maneno hayo.
Asiyeona. Na niliposema nitajenga majumba yani mlicheka sana. Niliposema nitamiliki magari mkaguna ndoto ya mchana, mkasema ni ndoto, haiwezekani. Kumbe yupo msemaji wa mwisho, anaandaa kesho yangu nisibakie kama jana. Aibu hiyo baba yangu si kiziwi, hata asinisikie. Baba yangu si kipofu, hata asinione. Baba yangu si mchoyo, hata asinibariki.
Cheza baba, ni siku yako leo. Jiachie.
Panga mabaya imekula kwenu. Wa zamani si wa sasa, mambo yamebadilika.
Jiachie.
Mlipanga nife, imekula kwenu. Wa zamani si wa sasa, mambo yamebadilika. Imekula kwenu, imekula kwenu. Wa zamani si wa sasa, yale yaliyonitesa nayo yamebadilika.
Acha
Imekula kwenu. Wa zamani si wa sasa. Imekula kwenu, imekula kwenu.
Hapana kwa kweli.
Walizoea kuona nimefanikiwa, wakasema sitafanikiwa. Mungu amebadilisha mambo. Pale akili yenu ilipoishia, baba yangu ndo anapoanzia jambo, kufanya jambo. Mtakaa barazani kuniongelea, mabaya kuniombea, ila ng'ambo nitavuka ng'ambo. Kama ni kiwete nimetembea, aibu kaniondolea. Mimi si wa zamani si wa sasa, mambo yamebadilika. Imekula kwenu, imekula kwenu. Wa zamani si wa sasa, mambo yamebadilika.
Jamani, mtu tunapoondoka kuacha bi harusi aendelee na njia.
Tunaye Baba mwenye uweza, Alfa na Omega, uinua wanyonge toka mavumbini, machoni pa adui.
Jamani, bibi harusi asishikwe shikwe jamani, tafadhalini.
Unayenisikiliza, kipi kinakuliza? Mwambie Yesu, achana na wanadamu wao, atawaita sawa.
Piga kelele kwa ajili ya bibi harusi yetu.
Wamalize, wala usiwajibu, nyamaza kimya, kisasi si chako wewe. Hey, mambo yatabadilika, wa zamani si wa sasa, mambo yamebadilika. Imekula kwenu, imekula kwenu. Wa zamani si wa sasa, mambo yamebadilika. Imekula kwenu, imekula kwenu. Mimi si yule wa jana, wa sasa namuona Bwana badilika siku na mchana. Imekula kwenu, imekula kwenu. Yaliyoshindikana wa sasa yamewezekana. Hata useme hapana, imekula kwenu, imekula kwenu. Wa zamani si wa sasa, mambo yamebadilika. Imekula kwenu, imekula kwenu.
Asante sana, asante sana bibi harusi wetu mtarajiwa. Piga kelele kwa ajili ya bibi harusi. Queen huyo Kimwana Kesia Amos Mabanzu, bibi harusi wetu wa leo, bibi harusi wetu wa jioni ya leo, kapendeza ukweli wa kupendeza. Safi sana. Haki ya Mungu. Basi bila kupoteza muda ni kwamba moja kwa moja bibi harusi usikae, simama hivyo hivyo. Bila kupoteza muda ni kwamba tunamfichua bi harusi jamani. Tunamfichua bi harusi kwa dakika chache tu faster. DJ tuandalie wimbo ili watu tumfichue bi harusi afu tuendelee na ratiba nyingine.
Kule mbinguni wanasema, kanisa inasema,
Sherehe iko vizuri. Bibi harusi amependeza, ukweli wa kupendeza. Aliyefanya vitu hivyo kwa kweli jamani, saluni hiyo ni kijana wetu mpendwa Almasi. Almasi Roko, mjukuu wa Sharfani Kiumbe. Ukiwa na wewe unahitaji basi fika hapo. Nyinyi watoto rudieni nyuma kule. Rudi nyuma kabisa, tokeni hapo. Tokeni hapo wote. Basi bila kupoteza muda ni kwamba itapigwa show fupi, lakini kwa ufupi sana. Wasafisha njia wetu watakuwa na show fupi, kwa sababu nimeona nikiikata watachukia, watanichukia hao wajukuu zangu hao. Kwa hiyo wasafisha njia, DJ wangu waandalie wasafisha njia ili waweze kutupa show kidogo kwa niaba ya kumtuliza bibi harusi. Bibi harusi, kaa chini. Kaa chini upumzike dakika mbili ili tuone wasafisha njia, alafu tuanze na zawadi. Tuanze tu na zawadi moja kwa moja kwa sababu muda umetutupa mkono. Kutunza ni ruhusa jamani.
Mfululizo mmecheza zinatosha. Asanteni sana. Basi bila kupoteza muda, moja kwa moja tunaanza na zawadi. Tunaanza na zawadi. Hebu toa staarabu basi, tusiharibu sherehe ya Kesia jamani. Tusimharibie shughuli yake. Shughuli ni nzuri, shughuli imefana. Tusimharibie, tupungue huko ili hata mvu kamera anavyochukua achukuliwe vizuri. Mtoto wa mjini amependeza, ameng'aa. Basi bila kupoteza muda, kapo la mama, karibuni kwa ajili ya kumtunza Mama George, kwa sababu kuna sehemu nyingine mnakwenda. Basi mmepewa kipaumbele. Faster, wape DJ. Bibi harusi wangu simama hapo.
Ni mbali nimetoka, tena ni ajabu kwa hai naendesha kupaga.
Hao ni kapo la mama hao kutoka Kazaroho.
Ni mengi nimeona, tena ya kuvunja moyo, nimesha mwacha Mungu.
Wamekuja kumtunza Mama George, dada wa bibi harusi mtarajiwa. Safi.
Kama ni misongo ya mawazo, magonjwa mama nimepitia, nazoea maumivu ya kudharauliwa, umasikini kila siku ninajipa moyo, ipo siku yangu tu, ipo siku, ipo siku yangu tu, ipo siku yangu tu, ipo siku yangu tu, naamini.
Hao ni kapo la mama kutoka Kazaroho. Safi.
Kitongoni hapa ambapo tulipo wote kwa pamoja. Majirani wote karibuni sana. DJ wangu, wape kitu majirani. Wote karibuni.
Nyamazeni kimya. Alikonitoa mimi ninafuta maneno yenu, ninafuta maneno yenu, ninafuta. Nyamazeni kimya, adui zangu, nyamazeni kimya, kwa jina la Yesu, nyamazeni kimya, nyamazeni, nyamazeni kimya, kimya. Uyafute maneno yote walio yanena juu yako au maadui zako, kwamba wewe utaishia nyumba zako, huwezi kujenga nyumba yako wewe, kwamba wewe utaishia kupanda daladala, huwezi kuendesha gari lako wewe, kwamba ugonjwa ulio nao hautaona, kwamba huwezi kumaliza mwaka utakufa, eti wewe utakufa masikini, huwezi kufanikiwa maishani mwako. Hayo ni maneno ya wachawi wako wewe. Uyafute leo kwa jina la Yesu wewe, yafute. Ninafuta maneno yenu, ninafuta, ninafuta maneno yenu, ninafuta. Nyamazeni kimya, nyamazeni, nyamazeni kimya, nyamazeni kimya, kwa jina la Yesu, nyamazeni kimya. Maneno ya mababu yote ninayafuta kwa jina la Yesu, ninafuta maneno yenu, ninafuta. Matambiko yote, maneno ya wachawi, ninafuta. Kienyeji, nyamazeni kimya, kwa jina la Yesu, nyamazeni kimya, nyamazeni, nyamazeni kimya, kimya, nyamazeni kimya, kimya. Wanasema ni kweli umeolewa, lakini ndoa yako haitadumu. Uyafute maneno hayo kwa jina la Yesu. Wanasema watoto wako uliowazaa wewe hawatafaulu masomo, wataishia mitaani kuombaomba. Wanasema huwezi kupata kazi wewe ndugu, utaishia mitaani, utakufa masikini wewe. Uyafute maneno ya wachawi wako kwa jina la Yesu, wewe waambie, ninafuta maneno yenu, ninafuta, ninafuta Baba maneno yenu, ninafuta Yesu. Nyamazeni kimya, nyamazeni, nyamazeni kimya, nyamazeni kimya, nyamazeni kimya.
Asante sana DJ wangu. Asanteni sana majirani wa mzee Amosi. Asanteni sana. Basi ni wazazi wakina mama wote ambao wanajijua wenyewe ni wamama wa Kesia, walimzaa Kesia. Basi tupange hapo kuanzia mama wakubwa, mama wadogo, wote kwa pamoja. Na baada ya hao mama wazazi wote waliomzaa Kesia, tutafuatia na Mrs. Selemani. Mrs. Selemani atafata Selemani Mabanzu pamoja na familia yake watafata baada ya mama wakubwa, mama wadogo. Twende mama mzazi, uchungu wa mwana ujuae mzazi. Mama wazazi wa Kesia, mama wadogo, mama wakubwa, wote hapo.
Familia yake. Alafu baada ya hapo watakaofuata ni madada wa bibi harusi wote kwa pamoja. Nataja hivi ili mjiandae.
Kwanza namshukuru Mungu
Wenyewe mnataka kuiharibu nyie.
Hatujaribu. Kwa Kibembe anaujua.
Shughuli nzuri, mnaleta vurugu.
Sisi ni Wabembe, weka Kibembe. Anaujua huyo, anaujua. Atuwekea Kibembe.
Huyu ana
Eh, anaujua, mwambie weka ule ule. Sisi kwetu hakuna Wakibembe. Wakibembe, Wakibembe.
Totobele mona ebuka ya mwana e, mwana e, olele o ela viwango e. Totobele tona mona ebuka ya mwana e, totobele tona mona ebuka ya mwana e, mwana e, olele o
Hapo wake kuolewa wote. Nyewe wadogo kaeni kwanza kushoto kwanza hapo, subirieni kidogo wadogo zangu. Subirieni kwanza wakubwa zenu wapite. Subirieni kidogo. Asante sana. Haya, wawekee hapo wake kuolewa. Maana tayari walishakupa wimbo.
Wanaokudharau siku moja watakusalimia kwa heshima.
Safi, tupange pale, tumtunze Mama Charlotte. Alafu baada ya hapo wadogo mtu atajiandaa, watoto wa Kesia. Hey, baada ya sembe safi watoto wa Kesia hapo mtapanga. Haya, DJ wangu waweke sembe safi hapo ili wamtunze dada wa bibi harusi, dada mkubwa.
You know it.
Sio huo, sio huo, wamekataa huo. Wabadilishie unaochangamka faster. Nitawakata sasa hivi usiku umeingia. Tawaweka kushoto. Wawekee mwingine. Haya, sembe safi sasa. Kumtunza Mama Charlotte. Haya, asante sana sembe safi. Asante sana, asante sana. Sembe safi oye! Asante sana watoto wa mjini. Haya, watoto wa Kesia hapo. Baada ya watoto wa Kesia, mbangu bangu. Baada ya watoto wa Kesia, mbangu bangu.
Atakuja mke wa mheshimiwa mwenyekiti wa mtaa wa Kabondo.
DJ Beka una hatari.
Lete raha watoto hapo. Mtunze sio kucheza tu hapo, mtunze. Watoto wa Kesia oye! Piga kelele watoto! Safi, asanteni. Asanteni sana watoto. Mke wa mheshimiwa mwenyekiti wa mtaa, karibu sana. Mke wa mheshimiwa mwenyekiti wa mtaa Juma Idi Sibonja. Mwenyekiti wa mtaa oye! Mwenyekiti wa mtaa anakuja kuwakilishwa na mke wake. Kamtuma mke ili aje kuja kumwakilisha kwa ajili ya kumtunza mwananchi wake Bi Kesia Amos.
Ngoni hivyo. Sherehe yetu imekuwa nzuri. Imekuwa nzuri kweli kweli wa kupendeza. Maanake tumeifanya kwa muda wa saa moja tu. Tumeangalia muda ili wengine wawahi taalimu zao nyumbani. Basi sasa anatuzwa sasa. Sawa. DJ kwanza anatuzwa hapo. Maanake amepanga vitu kisawasawa. Lazima atuzwe. Piga kelele kwa DJ. Baba mwanangu kaa hapo utuzwe.
Shetani na mama mkwe wake wamekalia misumari, walijua nitakufa, hawakujua nina Mungu, walijua nitakufa, mimi nasonga mbele. Walitaka nife kwa ajali, lakini hawakujua uwema wa Mungu umenizunguka. Walitaka nife kwa njaa, lakini hawakujua uwema wa Mungu umenizunguka. Uwema wa Mungu umenizunguka, umenizunguka, uwema umenizunguka, umenizunguka, uwema umenizunguka. Zunguka, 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 zunguka. Zunguka, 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 zunguka. Mungu wangu nakushukuru kwa wema wako, hapa nilipofika acha niseme wema wako ni wa Baba umenizunguka. Nimepita milima na mabonde, Jehova, nilipofika wewe pekee. Hapa nilipofika acha niseme wema wako umenizunguka. Acha mimi nikusifu, acha nikutukuze, acha mimi nikuinue, acha mimi nikutukuze.
Haya, asanteni sana. Asante sana. Asanteni sana. Asante sana, asante sana. Asante sana. Haya, bibi harusi amesema anamtunza MC. DJ wangu mweke bibi harusi hapo ili amtunze MC. Akitoka kumtunza hata MC anaenda moja kwa moja kumtunza na DJ pale.
Kuna muda kama siamini, na kuna muda ni kama vile mapenzi lako ni niko macho ya dushe tu ya mimi. For your love let me sing, nishakolea tayari mapenzi takupiga kijiti ukilamba unacheka na kibaridi hiki ozeshina tembea mkeka.
Piga kelele kwa bibi harusi mtarajiwa.
Kwa niaba ya harusi ya binti yetu mpendwa Bi Kesia Amos Mabanzu ambayo imefana na imependeza kweli, ukweli wa kupendeza. Haya, ndugu zangu, ndugu jamaa na marafiki ambao mliohudhuria maeneo hapa kwenye sherehe ya binti yetu Binti Kesia Amos Mabanzu leo tarehe 1 mwezi wa 7 2025, tulianza toka majira saa 11 mpaka tumefikia tamati hii. Kwa hiyo familia hii ambayo iko mbele yenu pamoja na bibi harusi mtarajiwa Bi Kesia, familia hii ni ya Wabungwe wa Shimamba. Wapo hapa wake kuolewa, wapo hapa watoto wa kike, wako hapa wote kwa ujumla, familia nzima. Kwa hiyo wanawashukuruni sana, wanawashukuru sana ndugu jamaa na marafiki ambao mmeweza kuacha shughuli zenu, mmepoteza muda wenu, mmeacha majukumu yenu majumbani, mkaona kwamba mje ili muweze kushirikiana nao kwa sherehe hii fupi, lakini ni nzuri mno. Japokuwa ilikuwa ni fupi, ila ni nzuri mno, imependeza, ukweli wa kupendeza. Kwa hiyo wanawashukuruni sana, wanasema ya kwamba hawana cha kuwalipa, ila Mwenyezi Mungu mwenyewe atazijua haja zenu na atajibu haja zenu. Kwa hiyo wanasema kwamba mrudi hapo majumbani, basi mrudi salama kama jinsi ambavyo mlivyoweza kufika mahali hapa kwa ajili ya sherehe ya binti wao mpendwa Bi Kesia Amos Mabanzu ambaye anayetarajia kufunga ndoa hapo mwanzoni mwa mwezi wa 7. Kwa hiyo wanasema kwaherini na karibuni tena kwa ajili ya shughuli kuendelea. Asanteni sana. MC wenu wa siku ya leo, MC wenu wa siku ya leo nilijitambulisha awali, lakini narudia tena kujitambulisha kwa kumalizia. Anajulikana kwa jina la Sada Bendera au Sada B, mtoto wa mchini, mtoto wa Ujiji, mtoto wa kata ya Kitongoni. Ameumbika ukweli wa kuumbika. Yupo sawa. Kwa hiyo kwa yeyote anayehitaji basi tulikuwa naye DJ wetu. DJ wetu
DJ Beka kutokea Kipemba Family Buzebazeba 1.
Oh, yeah. Kutoka alo.
It's Cannibal.
Nilikutana naye Kilimani, Nairobi, 2015. Kibaridi cha asubuhi, kijua fani sio kikali saa 5. Oh, Nairobi 2015. Nikamchagua yeye katikati ya wenzake watano. Ah, nikamuomba kaniomba namba, moyoni mwangu nikampa moja. She's my number, namba moja. Nikamuomba kaniomba namba, moyoni mwangu nikampa moja. Now she's my number, namba moja. Yani namaanisha kwamba ndo tushawana,